Hao watu wanapotumika na nguvu za kuzimu, wanapohadaa watu, wanapoona injili inahubiriwa mahali pa kweli, watu wanafunguliwa nafsi zao, wanainuka kwenye ulimwengu wao wa roho kuwatafuta hao watumishi. Nasema hivi, kama waliwaangusha watumishi wengine, leo itakuwa ni mwisho. Waulize, wanajua. Shetani anajua. Anajua wanadamu wanapoinuliwa, unapofika kiwango fulani hawakuwezi, maana unapakwa mafuta kwa ajili ya kushughulikia zile roho. Hawatakuweza, usiogope. Hata kama wamekuzuia kuja kwenye huu mkutano, wakaambia usiende, ukienda tutakutenga, waambie siendi kwa mtu, naenda kwa Yesu. Sema amina. Maana wanadamu sio mali yetu, wanadamu ni mali ya Mungu. Mungu anatuajiri sisi tuwe dhamana kwa ajili ya wanadamu, lakini mwanadamu sio mali yako. Kwani hawaongozi watu sala ya toba? Kwani hawaongozi watu kujaza watu Roho Mtakatifu? Kwa nini tu? Kwa nini tu wanachotaka hicho hicho? Kwa nini hawakemei dhambi? Maana ukikemea dhambi unamkemea shetani. Watamkemeaje mtu aliyewageuza? Hata wewe utamkemea mtu ambaye ndio amekuajiri? Kama hujaajiriwa, kwa nini ukemei dhambi?